Mimi naitwa Ismaili Mshana, mtoto wa mkulima wa mashamba ya miwa kutokea huko Turiani, Morogoro. Nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu kukuletea mahojiano na mwanachama mkongwe wa Young Africans Juma Magoma kuhusu mwenendo wa klabu yake Young Africans katika mechi zilizosalia na kikombe ambacho wanakipigania NBC Premier League. Karibu, hutojutia kufuatilia mahojiano haya. Nyuma ya kamera Furahini Leonard. Lakini nikukumbushe tu nimetinga uzi wangu wa Portugal nikiwa na matumaini kwamba Cristiano Ronaldo atatwaa kombe la dunia mwaka 2026. Juma Luatan Magoma, kwema?
Kwema,
Afya?
njema, kipato na mafanikio.
Young Africans amepoteza mechi ya pili kwenye makombe yote yaliyo chini ya TFF. Mechi ya kwanza alipoteza dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya pili anapoteza dhidi ya Azam akiwa pungufu. Achilia mbali matokeo, performance za wachezaji zinawaduaza watu, makosa wanayoyafanya. Umeyaona haya mambo?
Nimeufuatilia mpira wa jana. Fuatilia mpira wa jana. Nimeyaona yale makosa wanayofanya, lakini ni kilio ambacho hiki tulikuwa tunakipigania muda mrefu sana. Nilikuwa nalizungumzia mimi kwamba Yanga anahitaji kocha. Sawa? Sio kijikocha, anahitaji kocha alokuwa timamu. Kwa sababu Yanga yale matokeo yote unayoyapata pale inaonekana hata mpira wake haujulikani unachezwa mpira wa aina gani. Tunapata matokeo, lakini mpira haujulikani unacheza mpira wa aina gani. Yaani wachezaji wanajituma kupita uwezo wao, wanatumia nguvu, energy kubwa sana kuliko ufundi wa mpira. Unaelewa? Kwa hili lazima walitegemee tu wapenzi wa Yanga kwamba liko hivyo, kwamba Yanga hawana kocha. Sawa? Utakuta mchezaji leo anacheza vizuri, kasharudia tena Mwamnyeto kucheza ile homa ya vipindi. Maana ndio uchezaji wake wa homa ya vipindi. Siku nyingine leo akiamka vizuri anacheza vizuri, siku nyingine akiamka baba atatoa boko yeye mwenyewe. Unaona bwana? Ndio uchezaji wake ule. Sasa ile yote kwa sababu nini? Yanga hawana kocha. Halafu utimamu wa wachezaji. Kuna pengo sana pale nyuma. Anatoka Jobu aumie, kuna tatizo liko pale katika rules. Maana yake ukicheza watu wawili Mwamnyeto na Baka. Baka ana mchezo wa kuiga na wewe. Huwa naye huwa anapotea. Unaona bwana? Anapotea katika mchezo na wewe huwa anafanana naye Mwamnyeto. Anatumia nguvu kubwa sana, kichwa kiko katika miguu imepita, basi ndio hivyo. Atajipitisha tu ili mradi mchezaji asiende. Yaani pale ni kuzidiwa. Kwa hiyo ile inatakiwa viongozi waone timu yao kwamba hii timu bwana iko hivi, kwa sababu sisi tunaizungumzia tu ile timu. Sawa? Ni timu yetu tunaipenda na tutapambana kuchukua ubingwa wa Tanzania, sawa bwana? Lakini tutapambana kinguvu za ziada. Sio kiuwezo wa kimchezo. Tunasema kwamba tunacheza sasa hivi, tunacheza inapangwa tu information hii ya kucheza, lakini huioni na hakuna mabadiliko, kwa sababu kocha alikuwa mzuri anajua kabisa mimi nimekamatwa sasa hivi, nibadilishe nicheze information gani. Sawa? Anaweza akacheza information tatu katika mchezo mmoja huo huo ili mradi apate matokeo. Lakini Yanga akicheza na mfumo wao huo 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 inakuwa sasa kama timu zilizokuwa Mtibwa vile nini, unaona ule ukubwa wa Yanga unakuwa hauonekani. Hiki kitu kipo ndani ya Yanga kwa sababu hata wale makocha wanaowachukua ni wadogo. Unaelewa? Unajua katika mpira mchezaji akiwa mkubwa, akiwa umri wake mkubwa, basi anakuwa ndio mwanzilishi wa timu.
Amsikilize kocha.
Na wanamsikiliza kocha, na yeye vile vile wale wachezaji ambao watakaomfuata yeye watamsikiliza yule kwa ukubwa wake. Nilikwambiaje, Chama anarudi Simba, Chama kule ndo atacheza mpira Simba. Sawa? Nikakwambia huyu Chama umemchukua, Yanga umemchukua Chama ni kiushabiki. Lakini mifumo yetu sisi na Simba haiendani. Sawa? Simba wanatulia na mpira. Hawana kukimbiza. Sisi mfumo wetu wa kukimbiza, Chama hawezi kucheza mpira ule.
Chama anatulia na boli.
Umeona? Umeliona hilo lakini? Sasa hivi Chama ndo anaibeba Simba ujue. Kaibadilisha ile Simba. Sio wale pamoja na wale wachezaji watatu waliokuwepo, lakini Chama ndo kaibadilisha ile timu ya Simba. Unakuja pale pale, sawa, nimekwambia Mwenda hawezi kucheza kwetu Yanga. Sawa? Utakuja kumuona huyo hapo sasa hivi. Hakuna kitu kwa sababu huna haja ya kuchukua wachezaji wengi kutoka Simba. Kinachotakiwa Yanga wao waangalie wachezaji wale wakubwa. Sawa?
Wenye uwezo wa kucheza mpira kwa nje ya nchi wapo. Sawa bwana, wanunue kwa gharama kubwa, watano tu inatosha. Nikirudi hapo narudi katika mfumo ule ambao wa usajili wakati ule Msola yuko pale, wachezaji karibuni wanne niliwapointi ndio wale kuja kubadilisha Yanga. Yanga ikawa ya moto. Wewe sasa hivi wanachotakiwa nani Yanga, wale viongozi waache kucheza na mchezo wa 10%. Unajua hii 10% ndio inatumaliza sasa hivi.
Hapo kwenye 10% unagusia wachezaji. Ni kweli wachezaji walioko Yanga hivi sasa wamechoka, wametumika sana wale wa zamani, kwa sababu wale wapya walioletwa hawawezi kuisaidia klabu, wanakaa nje, kwa hiyo wanatumika wale wa zamani, nao wa zamani wamechoka, wamecheza mechi nyingi.
Hilo na Shela, ndio maana nikakwambia inatakiwa Yanga apate kocha mwenye yule mkubwa. Sawa, anajua kucheza na wachezaji wametumika sana, nicheze nao vipi? Sawa? Na anajua kuwasomeza kisaikolojia vile vile. Unaelewa? Lakini sasa Yanga bado anachukua makocha wadogo wadogo miaka 22, miaka 30, miaka, unaona bwana, wanafanana na wachezaji wenyewe. Kwa kuna neno lingine hata la kuzungumza na mchezaji huwezi kuzungumza naye ikiwa mchezaji unafanana naye. Lakini ukimchukua mtu mzima kama vile alivyokuwa Nabi, Nabi si mtu mzima. Ile timu ilikuwa kama na watoto wake wale. Kwa hiyo anapozungumza neno watu wanamsikiliza kama huwa anaongea nini. Umri wa kuchukua Yanga makocha ni kama ule.
Au kama kocha wa Simba.
Kama kocha, hata kocha Simba simuona yule. Kaituliza hata Simba yenyewe umeona. Sio makocha wale walikuwa wanapita pita, yule kaituliza Simba. Simba sasa hivi inakwenda inacheza kimfumo. Ina drive mpira. Sawa? Ina speed, ila na tatizo moja tu, timu inacheza kipindi kimoja basi. Sawa? Mimi kuambia Simba hilo lazima niwaambie wewe. Timu inacheza kipindi kimoja, mpira wa kasi sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unakuta washalizika. Wanashindwa kucheza ile kasi yao ambayo wanakwenda nayo. Lakini Yanga sasa hivi wanacheza kwa wasiwasi. Unaona? Kila kitu unaona, kama mimi nitakosea hapa, kama mimi nitakosea hivyo. Yaani pale kazi yake kocha ni kufahamisha wewe, yaani angekuwa kocha ni ambaye si Msomali. Kwa makocha wetu wa Tanzania angeambia wewe piga pale, nyanyua mpira upeleka kule. Nini? Sio tunacheza kimfumo, a. Radha ya mpira wa Yanga unapotea kwa sababu ya mwalimu. Yanga wanacheza mpira wachezaji kwa sababu wanajituma wao wenyewe. Yaani wanatamani matokeo kama yale waliokuwa wameyapitia siku za nyuma, unaona? Wana force. Ndivyo wanavyocheza hivyo. Na bila wanachama wenyewe au wapenzi wa Yanga, tuseme wanachama, wale wanachama nguli, kusema kwamba jamani, hebu tujaribu kuibeba hii. Basi Yanga ingepotea muda mwingi sana. Unaelewa? Na hapo walipo wanachama washachoka. Sawa? Hawana nyenzo za kufanyia kazi. Kwa hiyo unategemea hiyo inaweza katokea lolote.
Kipindi ambacho Young Africans watu wana mashaka na kushuka kwa performance yake, I mean, ndio kipindi ambacho Simba Sports Club wao wanaonekana wanacheza vizuri sana. Ni kweli kwanza Simba Sports Club wanacheza vizuri, ana flow, mfumo unaonekana, licha ya achana na wewe ya kusema wanachoka, ni kweli wanaonekana. Na kweli Young Africans hivi sasa kama ulivyowahi kusema awali, mkilega kidogo Simba anawapita kwenye ubora wa kucheza.
Limejirudia hilo, nadhani wewe mwenyewe unalizungumza na mimi nimezungumza hivyo, na Simba unawaona. Sawa? Simba kwa sasa hivi wako vizuri. Nimekuambia kuna kitu kimoja tu. Yaani mpira unaocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili akiwa anacheza mpira kama ule aliocheza kipindi cha kwanza, Simba ikamatiki. Unaelewa? Na sisi Yanga tukiendelea kusuasua kama hivi, watu wanajifunga wenyewe, watu wanashindwa kuzuia, kipa na mabeki hawana mawasiliano, tutakuja kuumia. Ile ndio kwa sababu ya kocha. Kwani zamani alitokea hayo? Yalikuwa hayapo hayo. Mawasiliano yalikuwepo, wanajua kabisa hapa mnifanye nini, mimi nicheze vipi. Yaani wanajua kabisa golikipa wetu anataka nini. Sasa kwa nyuma kidogo mtu ambaye anaweza kuituliza ile beki alikuwa huyo nani mtoto?
Yo.
Jobu. Unaona bwana? Lakini Jobu hayupo, pengo lake linaonekana. Yanga wanahitajika sasa hivi watafute center mmoja mzuri sana wa kimataifa wa kutuliza timu. Pamoja na usajili wao wote watakaofanya, Yanga wanatakiwa watafute center mzuri wa kutuliza timu kwa sababu tunakwenda katika mashindano ya kimataifa. Unaelewa?
Yaani tuchukue ubingwa tutacheza kimataifa, tukuchukua tutacheza kimataifa. Kwa hiyo lazima wapate beki mmoja mzuri wakati.
Kikosi hichi mkienda nacho kimataifa mnaweza
Hatutoboe. Sina mategemeo. Kwa sababu leo tunamwona katika usajili wote uliokuwa umeufanya ule wa 10%. Sawa, watu wamebuya buya tu ile hela, mchukua wachezaji ovyo ovyo, wamesajili sajili basi. Mchezaji anaonekana ni huyo mmoja tu. Okelo. Na Okelo ni mzuri katika ligi yetu. Mimi nakueleza. Sio? Si mzuri katika mashindano ya kimataifa. Akikutana na watu wako kweli kweli, yule hachezi mpira.
Yani mechi ngumu kwake zinakuwa
Hawezi kucheza mpira. Pamoja na forward line. Center forward, midfield ya nguvu. Huko mbele kutakuwa na matatizo. Yanga anatakiwa lazima awe na namba 5, 6 wa kuhimili vishindo, kwa sababu namba 6 tunaye mmoja. Huyo Abuya ndo wa kuhimili vishindo ulojue. Mohamed ndo kama mchezaji ambaye dakika 2 kapiga kiatu dakika 2 sawa, mzuri Domayo, lakini sasa Damaro yule Damaro mzuri lakini hana uzuri kivile.
ramani.
Tunakwenda kimataifa zaidi, atafute mtu wa kumsaidia Abuya. Sawa? Nani mtoto Pacome ndo kishachoka na vile vile. Unaona bwana, mchezaji wa Yanga sasa hivi ni muda anabeba Yanga Mudathir na Nzengeli. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hapa wanatakiwa waangalie, wawe makini, sio wanakwenda kuvamia vamia ovyo au mchezaji katakiwa na timu fulani basi wewe unakwenda kumchukua huyu wangu mimi. Unatakiwa uone.
Maana yako mkienda hivi mtatia aibu.
Utatia aibu. Unatakiwa uone, je, huyu mchezaji umemuona ni mzuri? Sio fulani kamtamani na wewe unakwenda kubeba. Haiwezekani. Umeliona hilo? Liko hivyo. Kwa hiyo sijui nini cha kuzungumza. Yaani sioni, mimi najaribu tu kuwaeleza tu viongozi wangu kwamba wachangamke. Kufungwa ni mchezo wa kawaida sawa, lakini unafungwaje? Ukishafungwa kama vile tulivyofungwa jana, unawatisha watu hata katika mpira mwingine wanakuwa hawaendi. Urokuwa mkubwa. Unaelewa? Ni kweli wamejituma, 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 lakini magoli yote tulikuwa tumefungwa magoli ya kipuzi puzi. Sio magoli. Yaani Yanga kama haina beki vile. Wanakosa mawasiliano wao wenyewe. Ndio kuna beki gani kuna nao mnyeto. Sijui yule mtoto kutoka Singida yule yuko wapi yule nani huyo?
Singi.
Wewe unamuona kabisa mnyeto yuko hivi. Hata akienda kufunga. Yeye anafungisha hapo anakwenda kufunga haina faida. Ni bora asinge hawezi kwenda kufunga lakini anazuia watu hawapiti. Kule mmepata ushindi hata goli moja goli mbili. Safi. Sio sifa yetu sisi kufungwa, sifa yetu ni kucheza mpira.
Tumalizie kwa ulivyomuona mtani wako wa jadi Simba. Kwa dakika moja walau uizungumzie Simba ambayo wanaizungumza baadhi ya wanachama wa Young Africans kwamba hivi sasa Simba imeonekana inacheza vizuri, inapata matokeo, vitu vichache vikibadilika Simba hii itakuwa ile Simba tishio ya miaka minne mitano iliyopita nyuma.
Simba wazuri ni badiliko lao kubwa la kuitizama ya miaka 5 iliyopita nyuma. Wanatakiwa wasajili wachezaji kama wale waona si dirisha dogo hawa, Akina Ageo si nani, Watafute wachezaji kama wale watatu tena. Wakipatikana sita Simba wanaibadilisha ile. Yaani watatu wa nguvu. Wachezaji wazuri. Sawa? Wakipatikana kama unavyoona kina TNL leo kwa umeona wazee wa umeona? Sasa wapatikana wachezaji kama wale wenye mihimili wanaojifahamu. Watatu tu, Simba imebadilika hiyo. Inarudi ile ya miaka ile. Hapa ilipo tayari imejitafuta, ishabadilika Simba. Hata tukimfunga. Lakini sio Simba wategemee Simba ile. Na wajihesabia sasa hivi Simba kufungwa. Kuna kipindi Simba anajihesabia kufungwa. Na kuna kipindi anajua moja kwa moja kwamba yani Simba sasa hivi anatutamani sisi. Nakueleza.
Kwamba mimi natamani nicheze na Yanga,
Mimi nicheze na Yanga yeye. Yaani Simba sasa hivi anatamani acheze na sisi.
kwamba anakumudu,
Ile mida ya nyuma alikuwa hataki hata kukutana na Yanga.
yaani kama hivi Simba anaona anakumudu, na ukiangalia anaweza kukumudu.
Ni mpira. Ni mpira. Ndio maana nikakwambia kwamba Yanga si mbaya, Yanga haina mwalimu. Sawa?
Hili tukenda nalo hivi ndo unaweza kukuta Simba anakupiga yeye anakumudu. Hivi tutakapokwenda Simba anaweza akatumudu.
Na kuna wachambuzi wanasema hivi sasa Yanga imeshuka kiwango, mashabiki wa Yanga hawataki, wanasema yule mchambuzi ni kama amekuwa msaliti. Ni kweli Yanga inashuka kiwango?
Wengine wana macho ya makengeza. Sasa mimi kwa semea siwezi. Unajua unapokuwa timu ime drop kidogo na wewe ni kama ni mwanachama au mpenzi. Sawa? Izungumzie. Na hata mwandishi wa habari, sawa? Aichambue Yanga. Unajua sisi zamani pale klabu tulipokuwa tulikuwa na mwandishi wa habari wetu mmoja James Nende.
James Nende.
James Nende alikuwa gazeti la Mfanyakazi. Huyu anaichambua Yanga kwa mabaya na mazuri. Yaani anachambua mpaka watu tunamuona kichefuchefu akija pale klabu. Lakini walikuwa hawajui kwamba yule ndo anaitengeneza Yanga.
Kwa hiyo kuisema Yanga kama imefanya vibaya sio kosa
Sio kosa. Unawaambia hapa mmefanya vibaya. Ilitakiwa 1 2 3 4 5 basi. Unaizungumzia. Sawa? Sasa kuna wengine wana macho ya makengeza. Wao ni mapenzi tu, mapenzi tu, mapenzi. Ukiambia hapa kuna ukimwi, mapenzi mapenzi bwana, hapa utaungua, mapenzi mapenzi, haiwezekani. Ukishaambia pale kuna moto, rudi nyuma. Unatizama, kweli hapa kidogo sisi tumedrop. Ana haki ya kusema. Anayekusema ndio anakutengeneza
kuliko anayekusifia
kuliko anayekusifia wakati wowote. Sawa? Utakuwa wewe mjinga unaisifiwa na unakuwa ni mtu dhaifu. Kwa sababu si mjinga, wewe unasifiwa tu, unasifiwa wewe, watu watakupenda wewe kila wakati, watakupenda tu, utazungumza mazuri. Haiwezekani watu wakuzungumza mazuri tu, una mabaya yako, una mazuri yako. Magoma sio kama anazungumza mazuri tu, kuna mengine mabaya vile vile. Ni lazima nikubali udhaifu wangu. Sawa? Na atokee mtu yuko kunikosoa, hapo umekosea hivi, haina matatizo. Ndio mafunzo ambayo nitakaojifunza kweli pale nimekosea, inabidi nifanye hivi. Sawa? Usikatae mtu anayekusema. Sio usiwe wewe mfalme wa kupigiwa makofi tu kila wakati, hapana. Kama anasema rais wa nchi, utakuwa wewe rais bandia uliopewa kofia tu kwamba wewe rais wa Yanga. Huna escort, huna nini? Lazima usemwe mtu wa kawaida tu. Umeelewa? Kwa hii haya mambo yote yanapokwenda, ndio maana mimi nakuwa niko wazi kwa kweli. Nayachukia, yananiuma na hayaendi vile vile tunavyotakiwa. Unajaribu kumrekebisha kiongozi, unamwambia kabisa bwana, huyo sio kocha, lakini mtu bado anadiriki kwenda kuchukua kocha mwingine kama yule aliyofanana naye. Sio bwana, mpaka timu sasa hivi imeshuka kiwango. Tume drop, watu wanazungumza ku drop kwetu, watu hawataki. Sawa? Wachambuzi wanaichambua, watu hawataki. Tena wachambuzi wanaweza kawa ni Yanga tu, lakini wanaiona timu yao inapokwenda. Ni kiongozi anatakiwa pale asikilize sasa, ajifunze. Unaelewa kwamba hapa bwana kuna 1 2 3 kweli. Hizo mimi nataka nilifanyie kazi. Nalifanyia kazi kwa wakati mmoja. Sio kama unaifanyia kazi kwa kulisubiria. Take action muda ule ambapo wewe unapofanya vibaya. Sio ngoja kwanza tuangalie tena. Ushamwona Mamunyeto kwa kufungisheni kule. Hebu mpunzisheni kwanza wiki mzima. Au kuna kitu ambacho yule cha kujifunza anatakiwa ajifunze kama unataka kumchezesha. Vua kilemba kile cha nani cha captain. Sawa? Toa captain yule, mpe captain mtu mwingine. Kwa sababu inawezekana ule ule captain ndio unampoteza. Kwa sababu kama wewe ndio kiongozi wa timu ni captain, unapocheza vibaya, hata hawa wengine wakicheza vibaya, anakwambia mbona captain anacheza vibaya? Kwani kuna nini bado anachezesha? Sikatunguza pale, mbona bado anachezeshwa? Kwa bado atakuwa huyo. Mimi nimeona captain mzuri tu ndani ya Yanga. Kama Yanga wangekuwa wanaliangalia kwa jicho la nio, Diarra ungempa captain. Sawa? Kwa sababu yule ndio kocha wa kuusoma mchezo wa Yanga Afrika, Diarra. Anajua achezeshe vipi Yanga, anajua mpira huu ni mpe nani, anajua huu muda gani. Sababu kama Yanga jana walivyokuwa tayari wanatafuta goli la tatu, umemuona yeye anatoka kule anakuja mpaka katika mstari wa katikati. Anapeleka mashambulizi, yani hataki mpira tena upoze, tunataka ile goli lirudi. Mpaka limerudi lakini ni offside. Sasa mchezaji kama yule ndio unatakiwa umpe captain kwa sababu yule anaiona timu yote uwanjani anaiona. Sawa? Sio unampa captain mtu Bado anaiunguza Yanga, wewe bado umemng'ang'ania tu kibendera awe nacho yeye tu kibendera. Mnyang'anyeni ili kesho ajifunze, arudi katika kiwango chake. Basi bwana, mimi nimemaliza, siwezi kusema maneno mengi sasa, siwapangie viongozi.
Shukrani sana.
Naam.